WAY TV, sisi ni njia.
Kwanza ni jambo la kumshukuru kwanza Mungu sana sana kwa kutufanya tuwe hai mpaka sasa hivi, na hakuna mtu aliyopata majeraha. Tumecheza mpira, mpira kweli, mpira la kwenda, mpira pilau. Leo ni siku gani?
Leo ni Jumamosi.
Jana tulikula biriani, leo tumekula tena biriani, imerudi kwa sababu ya magoli yalivyokuwa mengi zaidi, yamezidi. Hapa cha kufanya cha muhimu sana sana, Simba kuwa ikifika hatua hii inakuwa ni Simba kweli, yule mnyama hatari. Umeona pira lilivyopigwa, pira ni kubwa la hatari la kufa mtu.
Ndio. Na kwa upande wako ulitegemea goli 6 leo zitapatikana kwa namna ambavyo timu yako unaiona kwa sasa hivi?
Mimi kwa kweli niongee ule kweli ambao upo. Mimi sikutegemea kama Simba anaweza kabadilika mpaka akampiga mtu sita, ambaye sema tu huyo amepigwa sita kwa sababu aliongea nyodo fulani. Tuwaambie hao walimu wanayekutana na timu wasipende kuongea maneno ya kejeli. Kwa hiyo maneno ya kejeli haya ndio yamemfanya mpaka akapigika namna hii. Sina mengi sana, mimi naitwa POPO mnyama Manyoya, nimemaliza, niko na ndugu zangu hapa William.
Tumalizie kwa upande mmoja, robo fainali munaenda. Je, kwa upande wenu kama mashabiki mna hamasa gani ya kuendelea kuisapoti timu yenu ili ifanye vizuri huko ambako inaelekea?
Hamasa yetu kwa kweli ni kubwa sana. Namshukuru sana semaji la CAF Ahmed Ally, ana hamasa moja hatari sana. Hii hamasa yenyewe ya kumpiga huyu jamaa imeanza juzi tu hapo. Hatujawa na hamasa kubwa sana kutokana na msiba uliotokea kwa mzee wetu, mlezi wetu, nani baba yetu, yani kwa sasa mimi namuita babu kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo sana wakati yeye ni rais, ila namuita babu, ila Mungu tu ampendelee, amweke mahali pema.
Ndio.
Lakini hamasa yetu sisi kwa sasa hivi tunapozidi kwenda mbele, najua Ahmed Ally ndio anajua kila kitu, na sisi huwa tunamsupport pembeni, tunakuwa tupo pembeni, tunaenda wote kwa pamoja ili kuwaita mashabiki. Kwa sasa hivi uwanja wa leo ulikuwa hujajaa sana kwa sababu kutolea watu wawili wale Chama nani Baleke na Fili, watu walikuwa tayari washakufa, yani washakufa moyo, yani kwa nyuma.
Ni maneno gani ambayo unawapa wale ambao walikifanya kitu chao, lakini leo nyinyi mmekuja kufanya makubwa zaidi ambayo Afrika mzima wamestaajabu kwa kitu ambacho mmekifanya?
Si kwa kweli tunawaambia tusipende kufa moyo kwa haraka. Sisi timu yetu tunaipenda na tuendelee kuipenda timu yetu. Ndio kama hivi, ile ikifikaga huku huku ndio inajua tunafanya nini tuwaridhishe mashabiki wetu.
Na kwa klabu yako ya Simba kwa sasa hivi namna ambavyo inacheza ikiwa uwanjani, unaifananisha na timu gani huko Ulaya kabisa mbele mbele?
Ulaya yaani naifananisha na nini na Manchester City, ni hatari.
Manchester City.
Kama ule jamaa alipiga goli 5 Haaland yule, ni shida, ni shida mwanangu.
Ndio.
Wewe unamfananisha na hivyo, na maana leo tumepiga 6.
WAY TV, sisi ni njia.
Ni hatari.